Baby, huyu ni nani?
Labda tumuulize eti wewe ni nani na unafanya nini hapa?
Sasa huyu anaweza akaja kweli nyumbani kwako hajui anaelekea wapi wakati hapa kaja huku nyumbani kwako.
Nisikilize mpenzi wangu. Unajua hawa wanawake wengine bwana, sijui anakosaga pa kwenda. Eti labda wewe ni nani? Jielezee, labda sikujui.
Kapotea njia, kapotea nyumba.
Itakuwa kachanganya namba.
Finu, mimi sio mjinga na wala mimi sio mtoto Finu. Kumbuka tulichokifanya jana humu ndani.
Umeshaanza kutembea na vitoto vidogo kama hivi?
Nisikilize kwanza mpenzi wangu. Nafikiri mwenyewe unanijua kwamba mimi sio vitu vyangu. Yaani sio mambo yangu kabisa mimi.
Siwezi kuelewa.
Wewe. Yaani nisikilize kwa makini. Sawa? Naomba urudi ulikotoka. Sikufahamu, sikujui, sikutambui. Sawa?
Finu, siwezi kuondoka na nikaondoka nikaenda mahali popote. Ingali wewe ndio umenisababishia hadi nyumbani nimefukuzwa.
Hivi labda nikuulize, lengo lako ni nini hasa? Uniharibie kwa mpenzi wangu? Eh? Uniharibie kwa mpenzi wangu anayenipa pesa mimi? Usione mimi nimevaa hivi nimependeza. Kazi yake sasa basi, nakuomba uondoke. Yaani kama ni jana tushamalizana, tembea.
Kumbe mwanamume ni pepo, muuaji, mnafiki wewe.
Wewe.
Kumbe unalelewa na mwanamke afu unakuja kunilaghai mimi, si ndio? Ushaniharibia kila kitu katika maisha yangu. Umefurahi? Umelizika?
Naomba unisikilize, umeongea unavyoongea lakini hajaingia hata kidogo. Yaani ameingia huko ametokea huko. Sasa basi, kama ulijichanganya ukaingia kwenye njia zangu, ushapitiwa. Kwa hiyo naomba uondoke tu. Sio mahali pako hapa. Tuingie ndani.
Finu! Kwa nini lakini?
Karibu ndani bwana. Wow. Wewe. Wewe. Naomba uondoke.
Mimi Finu nitaenda wapi? Baba kanifukuza nyumbani, ameniambia nirudi nilikolala jana.
Siwezi kulea mtoto wa mwanaume mwenzangu. Mimi mwenyewe nalelewa hapa. Sasa vipi nitaweza kukulea wewe? Ondoka tu.
Kwa unamaanisha ulikuwa na mimi kimahusiano, kumbe kuna mshangazi naye.
Hayo sio mambo yako. Hayakuhusu kabisa. Ondoka.
Finu jamani.
Hey! Naomba uondoke. Nyanyuka juu. Nyanyuka juu mama, simama. Eh. Simama. Utajua unaenda wapi. Simama juu. Haya. Wasalimie Kigoma.
Mdogo wangu, kwa nini unalia?
Baba nimefukuza nyumbani.
Ati? Hebu niambie, umemfanya nini babako mpaka kufukuza?
Mimi sijafanya kosa lolote.
Hautaki kusema? Basi sawa, nyenyuka ondoke. Nyenyuka. Aya, niambie shida ni nini?
Jana nenda kulala kwa Finu.
Eh? Hey! We binti wewe, siku hizi una tabia hiyo, unaamua kwenda kulala kwa wanaume, unamdhalilisha babako, unamvua nguo hadharani. Yule, kwa nini unaamua kufanya hivyo? Au unahisi jamii inayowazunguka itamchukuliaje babako? Sitamchukulia kwamba ameshindwa kukulea kwenye malezi bora kwa sababu yuko mwenyewe. Umemkosea sana. Unakurupukia wanaume, wewe unahisi wanaume wana nini hao? Haya, matokeo yako umefukuzwa. Basi sawa, nisikilize. Naomba unyenyuke, mguu wangu, mguu wako, na kurudisha kwa Finu. Nyenyuka.
Mwanangu, ile clip yako ya TikTok imeenda mwanangu. Mimi nimeangalia kwenye ile account yako ya kwanza ile ya Manumba, alafu na ile Manumba underscore G.
Yeah. Yeah.
Da, ile account alafu imeenda mwanangu ile clip mwanangu sija.
Unajua mimi toka nimeposti sijaangalia.
Nimeshangaa. Hujaangalia? Kaangalie sasa uone mwanangu imeenda inakimbiza hatari.
Sio poa.
Eh.
Ngoja nikitoka kufuata soda hizi nitachukua vocha nje niangalie.
Ha? Sema nini? Mimi kuna issue moja mwanangu nataka nikupa. Si unajua mambo yetu.
Nielekeze.
Kama kawaida mwanangu, geto kuna chuma. Geto kuna chuma mwanangu.
Za chuma.
Geto kuna chuma.
Ile ile na naikubali hatari. Ambe, nataka nikasikia hapo pilau nini?
Achana na ile ile. Achana na ile ile. Sio ile tena ya zamani ambayo unajua wewe. Huwa sirudiage.
Mpya.
Yaani mimi nirudie tena matapishi?
Najua
Ah wewe.
Wewe mtoto umerudi tena?
Ulitaka nikalale au utaka nikanyonye?
Kwa hiyo umekuja na mama yako, si shangazi yako.
Hebu subiri. Wewe dada, ishia hapo hapo. Nahisi hunijui na sikujui, umesikia?
Niishie wapi? Na mimi hunifahamu. Na mimi hunijui.
Sasa basi, hivi unajitambua kabisa vizuri?
Wewe unajitambua?
Umalaya tu.
Wewe sio malaya?
Hivi wewe na utu uzima wako hivyo ni wa kutembea na kijana mdogo hivyo? Tumia akili, utakuja kufa na maradhi wewe pumbavu.
Kwanza mngekuja kiustaarabu hapa nyumbani kwangu. Mngekuja kiustaarabu, mmekuja mmepayuka.
Alafu nisikilize. Hebu jiangalie jinsi ulivyo. Kisura chako kibaya. Hauna nyuma, hauna mbele. Kazi kutembea na vijana wadogo. Mshangazi kama wewe unatembea kijana mdogo.
Wewe usiniguse dada, usiniguse.
Hivi una akili timamu kweli?
Unanifahamu vizuri wewe?
hilo najua.
Yaani mimi zangu kubadili tu.
Sasa siku hizi nimeamua kukupa jina jipya. Gusa Achia.
Da.
Sasa wewe sijui unarudi wapi? Ni Gusa Achia twende klabu bingwa, Gusa Achia turudi da.
Ni mimi ni gusa achia, rudi nyumbani. Gusa achia, rudi nyumbani.
Basi bora pia.
Oh mwanangu.
Kwa hiyo vipi nikupaki kidogo nikimbilia soda hapa afu twende.
Sikia mwanangu. Twende geto tukapate masotojo sotojo. Madikodiko. Ukaonje mapishi mapya. Yaani wewe mzee kuonja mapishi yani. Yaani wewe kama wale watu wanaonjaga chakula cha rais wale. Kabla rais hajakula, unakula kwanza kisha una fresh twenzetu.
Umesema?
Twenzetu bwana, funga wewe nisaidie tu hapa tena.
Malaya ni wewe na huyu mtoto wako mliokuja hapa mlionikuta hapa.
Naomba ishia hapa, nitakulamba mabanzi sasa hivi, umenisikia?
Subutu, subutu, subutu dada, subutu.
Alafu mimi sio malaya mwenzako, umesikia? Mimi sio malaya mwenzako.
Hujui chaka langu wewe, hujui chaka langu.
Nyie tumechoka na kelele zenu.
Na wewe vipi unatokea wapi?
Hey.
Mmetuchosha sasa. Vipi nyie? Si watu. Haya basi endeleeni, maana kila ninachoongea ni ujinga.
Na wewe dada, bado zamu yako.
Huniwezi kwa lolote dada. Shenzi wewe.
Uff. Sawa.
Karibu kwa mara nyingine.
Asante, mimi nishazoea nyumbani.
Vipi? Kitu kishaingia mchanga. Ngoja. Eti. Vipi? Eh? Nimekuacha unapika lakini mbona jiko kuna kinachoendelea?
Si hicho kitoto chako kimerudi tena hapa.
Hivi amerudi hapo kwa mara nyingine?
Unaniuliza mimi kamuulize.
Hajakuumiza?
Fine, sikia mwanangu. Mimi nikuache sawa. Sio nafahamu na msosi wala nini. Mimi nikuache, sema wakati mwingine nitakuona.
Basi sawa, hamna no.
Basi fresh.
Asema hujasalimiana naye lakini.
Wakati mwingine nitakusalimia.
Au basi.
Kwa hiyo unataka kuniambia amekuja akakuletea vurugu ukaacha mpaka kupika?
Nimpikie nani sasa? Nimpikie nani? Kama amekuja hapa si na dada yake, si mama yake yule, mimi sijui.
Lakini mimi nishakwambia mimi yule simpendi wala kichwani mwangu hayu. Yaani mimi nakupenda wewe tu, lakini kwa hiyo upaswa kufanya vitu kama hivi au usiponipikia mimi nikale wapi? Unajua kabisa mimi na njaa. Umekuja umetoka kwa haya basi. Nitakulaje hapo ndo niwe tena? Hujapika.
Unapenda kuniuzi.
Pika bwana. Upike, uwai upike haraka haraka afu kisha.
Shazoea tu.
Naam zangu.
Bwana, mimi huu mguu unapoona nilikuwa nimekuja kwako.
Naam. Naam.
Kuna kitu kimoja mimi kinanisumbua kwenye maisha yangu. Wewe na jamaa yako Finu ni mabingwa wa kurubuni watoto wa watu. Mnawadanganya, mnawaua, mnadanganya, mnafanyaje? Kumbe hamna kitu. Wewe nipeleke kwa Finu, mimi na shida na Finu tu.
Unachokisema uko sahihi, lakini labda ningependa kusema kitu kimoja kwamba sio kisa tuko pamoja ni marafiki, mimi pia ni malaya au na tabia za ovyo au mimi ni kibaka. Hapana mzee wangu, mimi kwa Finu nitakuelekeza, lakini ningeomba hiyo kauli ya kusema kwamba hapa kijiji kizima wanafahamu mimi ni malaya nikiwa na Finu, mzee ungeifuta kwanza, afu mimi kwa Finu nitakuelekeza.
Kawaida siku zote ndege wafananao kuruka kwa pamoja. Kwa hiyo ukisema Finu ni malaya, wewe sio malaya, wote ni malaya. Kwa sababu wewe kurubuni wana watoto wa watu umo. Finu kurubuni watoto wa watu yumo. Mimi ninachotaka ni kitu hiki kimoja, kunielekeza kwa Finu.
Mimi ningependa tu nikuelekeze kwa Finu, uende kwa Finu, lakini ningekuomba kwamba usinichukulie mimi tu na vijana wengine pia. Sio mtu muonekano wake labda anavaa anajijali sana au yuko hivi kwamba ni malaya anatoka na wake za watu. Hapana mzee wangu, mimi nikuelekeze kwa Finu. Kwa Finu nadhani mzee wangu barabara unaiona huko nilikuwa ninatoka, nadhani napaona. Ukifika tu hapo mbele kuna nyumba ya Msauzi. Kuna kinyumba cha Msauzi kina rangi ya blue. Pembeni yake kuna mabomba wanauza maji. Kuna matenki, kuna tenki mbili juu. Pembeni yake tu. Ukifika kwenye ile mabomba, kwenye zile tenki wanapouza maji. Mkono wa kulia ni hapo hapo. Mlango wake, mlango wa Finu una rangi kama sio rangi ya, kama sio ugoro basi ni damu ya mzee. Alafu una namba pale mlangoni. Namba yake ni 108. Ndio namba yake. Nadhani mzee wangu umenielewa.
Kijana, sawa, mimi naenda. Lakini ujue siku zote muonekano wa mtu ndo uhalisia wake. Endeleeni na upumbavu wenu, mimi naenda.
Hello. Naongea na nani?
Sehemu gani? Sawa, nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi. Sawa.
Baby, haijatosha tu. Unaongea na nani?
Kaa kwanza.
Ah, niambie unaongea na nani?
Kaa basi. Sijamfahamu yule anasema ana shida na mimi hapo mtaa wa pili, kwa naenda kumuona tu.
Nimesikia maongezi na nasikia sauti ya mwanamke. Ni nani?
Sijui kwa sababu mimi mwenyewe namba ni ngeni, hata ukiangalia namba ngeni kabisa. Kwa hiyo acha nikamuone, usiwe na shida bana. Mimi ni wako. Sawa mama mjengo.
Ah, wewe nidanganye tu kama mtoto mdogo.
Yani wewe ni jimbo ushalimiliki. Sitaki tena mgombea mwingine.
Kwa unanichukulia kama hicho kitoto chako eti?
Ushaanza. Jackie, mbona umeambatana na huyo?
Swali gani unaniuliza?
Asielewi kwa sababu mimi hapa kuna mtu namsubiri, kwa hiyo bora tu mngeenda na safari yenu.
Hey, hey. Umeyatimba. Hey.
Labda unamaanisha nini?
Manangu ni kwamba simu nilopigiwa na hiyo miadi nilopewa, mimi ndo nimekupa hiyo miadi ya kukutana hapa. Sio, umenisikia?
Ina maana wewe ndio umesema una zawadi yangu.
Wao unataka nisemeje ili uje kwa haraka? Sasa nisikilize.
Ndio iko wapi sasa? Ndio hii.
Nisikize Finu. Zawadi yako ni hii hapa. Naomba ubebe mzigo wako uondoke nao kwako. Mimi sitaki mzigo wa aina yoyote ile. Na imani umenielewa. Chukua mzigo wako uondoke.
Hem, njoo kidogo kwanza kwenye kama tuambie.
Ah, usianze.
Njoo. Jackie, hem nisikilize. Unajua wewe ni rafiki yangu na ni mshikaji wangu kabisa. Sasa sijawahi kukuomba kitu, leo ni kwa mara ya kwanza na kuomba. Hem nisaidie kitu kimoja.
Subiri kwanza. Ni kwa mara ya kwanza unafanyaje?
Nakuomba, sijawahi kukuomba.
Wewe unaenda kuniomba nini wewe? We.
Usifikirie mengine, lakini issue ni moja kwamba naomba kitu hiki kimoja.
Hey.
Nisaidie huyu binti huyu, sawa? Huyu binti huyu. Nenda kaishi naye wewe kwa leo tu. Yaani akae kwako kwa leo tu, afikisha kesho mimi nitakuja kumchukua mimi mwenyewe.
Nisikilize. Mimi siwezi kumchukua. Nimekuja nyumbani kwako, nimelikuta ni mshangazi. Hivi wewe Finu, leo wewe unakutembea na limama likubwa hivyo.
Jackie.
Yaani unaharibu wadada wa watu, unaenda kuchukua mamshangazi. Hivyo basi, kwa sababu wewe ni gusa achia, chukua na mzigo wako, nenda nao. Mimi sitaki.
Jackie. Hebu sikia kwanza.
Sitaki.
Sikia kwanza basi, wewe si mshikaji lakini wewe mshikaji, afu inabidi sometimes unashika kishikaji.
Hata kama
Issue moja iko hivi, wewe ikiwezekana, sawa? Ikiwezekana. Kama ni issue gharama ya matumizi ya leo, mimi nitakupa tu ili mradi tu ukalale kwako leo, afu mimi kesho asubuhi Yule ulimkuta geto atakuwa ametoka, afikisha mimi nitamwijia mimi mwenyewe, wala hata mna shida.
Unanishangaza. Sasa basi, Mr. Gusa Achia, nakupa usiku huu. Rudia usiku huu.
Uone tunasema one night hiyo.
Sasa basi, mimi nitamchukua kwa usiku wa leo. Kesho asubuhi naomba uje uchukue mzigo wako.
Kwanza tia uzito kwanza.
Ah, hey, wewe subiri sasa.
Tia uzito kwanza.
Hey.
Au sio?
Poa, fanya hivyo.
Unajua mwanamke anatakiwa kila siku aonekane mpya kwa mume wake, kama wewe hivyo ambavyo upo. Lakini unakuta sasa wanawake wengine wanajisahau sana.
Unajisahau.
Yaani unakuta akishawekwa ndani sasa hana hata muda wa kujiremba, hana muda wa kufanya usafi, kisha tu kashawekwa ndani. Lakini ukijua kujiweka sawa kama wewe hivyo, unajijali, unanijali na mimi pia. Ah, wewe. Sidhani kama nitakuja kukuacha. Yaani kama ni uone,
Hiyo ahadi hiyo chunga.
kama ni uone utafanya kwa wengine, lakini sio kwako.
Utaona.
Yaani zote hizo siku kugusa na kuacha. Ah, wewe. Kwako nimezama.
Haya bwana.
Siachi.